Habari zenyu wapendwa, hope mko salama popote mlipo. Tupo ndani ya Rose Selina Show. Leo nimepigiwa simu fulani, nimetembea saidi za Kiambu County, hii ni Ruiru, huku kunaitwa Matangi. Nimekuja huku kwa sababu ile story yangu bado, lakini nimeonelea ni vizuri niweke hii story ndio hata watu waelewe vizuri kwamba kuna wanaume wazuri. Kuna wanaume wazuri kama huyu, sijui tutamuhesabia kwa one in a million, kwa sababu atawaelezea ile mashinda ako nayo. Mi niko na shinda lakini yake ni too much. So ningependa awaambie anaitwa nani, ndio at least watu waweze kuelewa. Waambie unaitwa nani?
Jina langu naitwa Gideon Weru Kariuki na mimi ni mzee na niko na bibi.
Sauti.
Niko na bibi anaitwa Rosaline na niko na watoto wawili, na tangu tuoane naye tuko na tulimwoa mwaka wa 2004 ndio tulioana na yeye na tukakaa na yeye, hiyo maisha ilikuwa mzuri, lakini wakati ilifika 2018 tukaenda kufanya kazi kama venye bibi na bwana anasemaga tunaenda njia, wewe utaenda njia na mimi niende na njia ingine. Wakati tulienda kufanya, tulikuwa tunafanya kazi ya mjengo, yeye alianguka kwa ghorofa na akaenda akalazwa hospitali, na tangu siku hiyo ndio mambo yangu yote ilienda chini kulingana na venye hapo mbeleni nilikuwa, lakini ile tu naombaga Mungu, nasemaga Mungu tu, naombaga tu Mungu atusaidie kwa sababu huyu ni bibi yangu na huyu ni bibi yangu, lakini ninampenda sana juu ya venye maisha hapo mbeleni maisha tulikuwa tunakaa na yeye.
Mami, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Roselyn Wawira, bwanangu anaitwa Gideon Weru Kariuki. Hapo mbeleni maisha yetu ilikuwa mzuri sana tangu tuoane, lakini ikafika mahali
Usilie mami, usilie. Kuna Mungu. Penye umefika ni Mungu. Usilie.
Ikafika mahali nikapata accident. Nilikuwa nimeenda tu kibarua kama kawaida, nikaenda nikapata accident, nikaanguka kwa ghorofa third floor hadi chini.
Nisaidie kitambaa.
Nimelazwa hospitali mingi sana, nilianzia na Thika, nikaenda Thika, nikalazwa huko, nikatoka Thika nikaenda Kenyatta,
Kenyatta.
Usilie.
nikaenda huko
Usilie.
miezi 6 huko Kenyatta, nikakuja nyumbani tena, tukakosa pesa za kwenda hospitali, tukachangiwa na watu, watu wakachanga, tukaenda spinal injury. Kutoka spinal injury sasa nikarudi nyumbani tena nikakaa, nikaenda ingine sasa inaitwa Karen. Kwenda Karen, kutoka hapo sasa ndio sijawahi enda hospitali tena. Sasa natakiwa kuwa nafanya therapy. Siendangi therapy na niliandikiwa therapy spinal injury. Sasa siwezi enda, sina pesa. Hakuna chochote, tulikuwa na vitu mingi kwa nyumba tuliuza. Huwa tunatumia diaper, natumianga diaper, natumianga catheter
Na dawa.
Na mandawa. Sasa bwanangu hakuna mahali huwa anaenda. Akienda mahali labda sasa watoto wangu mwenye anaenda shule anakosa kwenda hiyo siku, tunaachwa na yeye ndio aendee kama ndawa ama kununua diaper. Tena hizo diaper kupata ni shinda, dawa kupata ni stress.
Pole pole. Na sasa nikuulize Weru, una survivingi aje kama kulipa rent, kusomesha watoto?
Okay, mi nangojeaga tu msamaria mwema juu okay, mi saa hii siwezi enda mahali popote. Nilikuwa na kazi yangu nilikuwa nimeweka, na hiyo kazi nilikuwa nimeweka kuwe tu inanisaidia na inasaidia bibi yangu kumbuyia dawa. Nikakuja nikaajiri mtu, nikasema niajiri mtu kwa sababu bibi yangu siwezi mwachia mtu. Ule mwenye niliajiri alikula hiyo kazi ikaisha. Bibi yangu nikamwambia akuje tukae akae akalisha na bibi yangu kwa nyumba, yeye hawezi mbadilisha diaper. Anamfanyia kazi ingine, lakini ikifika mambo ya kubadilisha kazi diaper anakataa. Sasa nikaona afadhali nifunge job nikuje tukae na bibi yangu kwa nyumba, kwa sababu bibi yangu ndio muhimu kuliko hii mambo ingine.
Aki poleni sana.
Na sasa catheter inabadilishangwa aje, after how long ama mnafanyanga aje?
Catheter inabadilishwa after 2 weeks.
2 weeks.
Na daktari akikuja nikikuwa na vitu zote, kitu kinini kubadilisha catheter nalipanga 500. Nikikuwa na vitu zangu. Akikuja na zake nalipanga 700.
Na diaper anatumianga kama ngapi kwa siku?
Anatumianga diaper mbili kila kwa siku.
Kwa siku. Pole ni kibarua. Watoto wanatoshana aje?
Niko na mtoto ako form 2 na niko na mwingine ako 35. Na sana sana watoto, mtoto huyo ako secondary haendangi shule kwa sababu saa ile nikitoa kibarua naendanga. Lakini tangu corona ikuje watu nilikuwa naenda kufulia nguo siku hizi siendangi. Kwa sababu saa hii sina mtu naweza muachia juu ya ni mambo mingi, siwezi.
Ni mambo mengi, poleni. Kuna Mungu bado, wacha tuamini kuna Mungu.
Ni ukweli.
Na Mungu atawaonekania.
Ni ukweli.
Alafu sasa watoto, wakati unaendanga kibarua kama masaa mangapi, kwa sababu huwezi ukamwachia mtu?
Kwa siku mzima naenda, okay, naenda kama masaa 2 narudi kwa nyumba kumwangalia. Nikaenda masaa 2 nikaenda kwa nyumba kumwangalia kwa sababu ni lazima akunywe maji, ni lazima nikuje nimugeuze juu ya kupata bed sores, na ni lazima nikuje niangalie kama anasikia njaa nimpe kenye anaweza kula.
Na sasa watoto unasema wako mmoja ako form
Mmoja ako form 2.
na mwingine
Alikuwa okay, huyo mmoja ako form, huyo nini msichana ako form 2, alikuwa aende form 3, lakini kwenye wakati venye ilifika mahali nikamwambia leo usiende juu angalie mama yako, kesho usiende juu ya kuangalia mama yake, ikabidi tu arudie shule.
ikabidi arudie.
Ikabidi arudie shule kwa sababu venye tu amechelewa na kuenda juu ya mama yake, akasema tu atarudia shule. Sasa ako form 2.
Aki poleni sana. Alafu sasa we ndio unafanyanga kila kitu kwa nyumba?
Mi kwa nyumba ndio nafanyaga kila kitu, kumpikia, kuosha vyombo, kumfulia nguo, kumuosha. Ni siwezi enda mahali kwa sababu huyu mama anatoka kwa kitanda na ni lazima mimi mwenyewe nimtoe, na siwezi enda mahali kwa sababu ni lazima tukae naye hapa juu akihitaji maji ni mimi nampatia, akihitaji ya kukula ni mimi nampatia.
Aki poleni sana. Na sasa madawa anatumianga kama kiasi gani hivo ama daktari alisema aje?
Okay, madawa anatumianga hapa, kuko na dawa inaitwa Nilufoti, anakunywanga juu ya inaitagwa nini?
Ni za nerves, zote ni za nerves.
Ni za nafsi za kukunywa, na kuko na ingine inaitwa Pregabalin, na kuna ingine hapa inaitwa Balicon. Hizi ndio dawa zenye anatumia.
Na hizo zingine?
Hata hizi hata hii ni Pregabalin, hizi hata hii ni Nilufoti na hii ni Pregabalin pia. Hizi ndio dawa zenye anatumia. Although siku kuna dawa niliambiwa nimbaie, lakini sina pesa. Nangojeaga tu mtu atakuja kututembelea atupatie kitu, at least nione za kununua dawa ama kuwabaia kitu ya kukula.
Na sasa vile hizo dawa lazima akunywe, lazima akuwe nazo. Saa zile kunakosekana kabisa huwa mnafanyanga nini?
Mi niliuza mpaka vitu zangu za nyumba juu yeye apate dawa, kwa sababu akikosa kukunywa dawa hawezi lala, hawezi lala.
Hawezi lala kweli.
Ni lazima na jaribu juu chini, saa hii nikipata 500 naenda namtafutia tu dawa twa kukunywa siku 2. Kesho nikipata hivyo naenda natafutia nini ya kukunywa, kwa sababu hakuna otherwise, na sina kitu, siwezi fanya kitu.
Aki poleni sana. Na sasa wewe ndio unambebanga, unampeleka kwa kitanda, wewe ndio unafanya kila kitu.
Mi ndio namlalisha, mi ndio namlalishanga usiku. Nikimchukua nimkalishe ya wheelchair, kijana wangu mwenye ako na miaka 11 ndio anakujaga tunamchukua naye tunamlalisha na yeye, na analala kwa kitanda. Asubuhi, mchana akienda shule, najaribu venye mimi nitamukalishia kwa kiti, kwa sababu hakuna mtu anaweza kusaidia na hakuna mtu anaweza ita.
Poleni. Na hii wheelchair haikai kama ama inakaa kama ndogo ama ako sawa nayo ama vyenye amefunga mshipi hivyo.
Hii wheelchair, okay, hii wheelchair ni ndogo, na venye tu mnaona hii wheelchair, wakati alikalia hii wheelchair hainanga ile kitu inaitwa caution. Hata alikuwa na kidonda alipata juu ya kukalia chini, na hiyo kidonda alienda na akalazwa hosi juu ya hiyo kidonda. Ameenda theater mara mbili juu ya hiyo kidonda. Juu ya hii wheelchair hainanga cushion ya kukalia, na daktari akaniambia nikipata cushion anaweza kalia, ama nipate wheelchair ingine kubwa kubwa anaweza kaa mzuri bila kupata hizo vidonda.
So ukipata pale msamaria mwema.
Nikipata msamaria mwema nipate hiyo wheelchair iko na hiyo cushion, naweza furahia sana na naweza shukuru sana.
Na sasa landlord huku nyumba mnalipanga aje?
Nyumba tunalipanga 5,500 na saa hii niko na miezi 2 sijalipa chochote. Huyu mwenye nyumba ananivumilianga tu kwa sababu anaonanga sikupenda kwangu. Yeah.
Lakini bado deni inaendelea kupanda.
Ndani inaendelea kupanda kwa sababu hii ni mwezi wa 3 tunaenda tulianzia. Niko na miezi 2 sijalipa.
Sasa miezi kama 3 sasa imefika
Hiyo ni 16,500.
6,500, 16,500. Wa, Mungu atawaonekania. Sasa pale kama kuna msamaria mwema, watu wangu, kama kuna mtu anaweza kuwa na uwezo, anaweza akawasaidia, kwa sababu walikuwa wazuri, walikuwa wanaendelea na life yao vizuri. Hakuna mtu anajua kesho ya mtu. Hata wao wangeambiwa wangefika hapa waanze kuomba, hawangeamini. So ningependa kusema kama kuna mtu angekuwa na uwezo pale, angeweza kuwasaidia. At least hata wapate wheelchair ama wapate hata matumizi, kwa sababu saa zingine wanasema hata chakula kupata ni shida. Ulisema umeandikiwa chakula ni
Kuna chakula zenye nimeandikiwa za kupea mwili nguvu. Na sasa ndio hatuna pesa za kununua chakula kama hizo, mimi nakulanga tu chakula za kawaida kama ni ugali na mchele. Nafaa kukula chakula zenye zinaweza weka mwili nguvu. Nafaa kukula matunda, nafaa kukunywa uji. Sasa ndio hatuna hiyo uwezo, tunakulanga tu zile zitapatikana. Yenye tunapata tu ndio tunakula. Sasa hatuna uwezo. Bwanangu hana nguvu ati ataenda anunue chakula zenye nafaa kukula. Sasa tu hivyo ndivyo huwa tunasema. Tukipata msamaria mwema, tukipata chakula tunapikiwa tu chenye inapatikana tunakula. Juu hatuna nguvu, hatuna uwezo ati tunanunua zenye zinafaa.
Hospitali vyenye ulilazwa Kenyatta muda gani?
Kenyatta nilikaa miezi 7.
Miezi 7.
Nilikuwa nimewekwa nini, injury yangu iko juu, iko hapa juu kwa shingo, mahali kunaitwa C5. Iko C5 hapa karibu na shingo. Sasa ndio ili affect mwili yangu, ili ni affect sasa nika paralyze. Kutoka hapa hata mikono ilikuwa imeparalyze. Sasa ndio inarudisha nguvu. Haifanyangi chochote, mimi sifanyangi chochote kwa mikono yangu, kila kitu ni kufanyiwa. Sasa niliparalyze kutoka mikono kwenda hadi miguu. Miguu sisikiangi chochote.
Hata ukichuna.
Hata nikichunwa sisikiangi. Nakuanga tu hivyo. Na kama ni tuseme tu nilikuwa tu nimeachiwa tu kuongea. Ni kama nilikuwa nime nini kabisa, sikuwa najisikia. Sasa kwenda Kenyatta nikaenda nikawekwa traction hii ya huku ya kichwa ya skull, inaitangwa skull traction, na hii ya mguu nimevunjika, iko na chuma hapa hivi. Ilivunjika vile nilianguka. Nikaenda Kenyatta, nikakaa huko miezi 6. Tena nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani miezi 8. Nikaenda tena spinal injury. Sasa spinal injury, huu mguu unajua sasa ilikuwa imevunjika, nikawekwa hapa traction ile wanadunganga hapa, akaweka mawe, nikawekwa mawe ya kufuta hii nini mfupa, haikushikana vizuri. Kwenda spinal injury, sasa hapo ndipo ilivunjika kabisa nikifanyiwa therapy. Sasa huko ndiko niliwekewa chuma. Hii mguu iko na chuma.
Aki poleni sana. Aki kuna mashinda, watu wanakuanga na mashinda, lakini hii yenu Imekuwa too much.
Lakini tunasemanga tu Mungu yuko. Mungu akiwa
Na bwana yako mmekaa na yeye kutoka upate hiyo shinda.
tunakaanga naye hata hajawahi niachilia. Hajawahi niachilia hata hajawahi hata niache ati kwa nyumba aseme ama niache ati sina chakula. Sina hata usiku halalangi sana juu lazima nigeuze, siwezi nikajigeuza kwa kitanda. Ni yeye ananigeuzanga, ananifanyianga kila kitu. Yaani nikilala vibaya namwambianga anilaze vizuri. Sasa kila kitu ni yeye ananifanyianga. Sasa hajawahi niachilia hata
Sasa tunaweza sema waki usilie. Pole. Pole mami, usilie. Usilie.
namwambianga asiwahi kubali niacha. Kama hakuniacha nikiwa mzima, asiwahi niacha sasa nikiwa vile.
Hawezi kuacha. Hawezi akakuacha.
Sitakuacha, tutakaa na wewe.
Kwa sababu huyu ndiye, yani ukimuona hapo unajua unapona hata kama unapona zaidi. Kwa sababu akikuacha saa hii inaweza kuwa shida kubwa sana.
Nikimwona hata nasikianga tu roho yangu miaka 5 ndio inaelekea.
Miaka mingapi saa hii? Aki poleni sana.
Nitamaliza miaka 5 next year March, juu nilianguka 2018 March ndio nipata accident. Hajawahi niacha na
Ngai pole mami. Pole. Pole.
hata hajawahi nitesa. Ama niache na uchafu. Ananitonga kila kitu, hata chooni huwa ananitoa. Ananibadilisha diaper.
Aki pole, usilie. Usilie. Pole, pole. Utapona, utakuja kutembea. Siku moja utatembea. Mungu atakupigania, utapona. Najua utapona. Daktari sasa anasemanga aje Mr. Weru?
Daktari ananiambiaga atapona na atakuja kutembea. Hata kama ni miaka ngapi atakaa, atakuja kutembea. Ile kitu inahitajika kwa Rosaline ni therapy peke yake. Na hiyo pesa ya kumpeleka therapy ndio mimi sina ya kumpeleka kufanyiwa therapy. Hata chakula kupatanga kwangu inakuanga shida. Hata leo naona mgeni wetu leo ni mzuri kwa sababu ni Mungu tu amekutuma kwetu.
Asante.
Ni Mungu tu amekutuma kwa sababu umetupatia kitu ya kukula.
Kidogo tu.
Lakini Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ni venye mahali umetutoa leo, Mungu akubariki sana. Na
Aki ni kidogo tu. Unajua hata mimi niko na mashinda mingi lakini yenu ni too much, eh?
unajua kwako unaweza ona ni kidogo, lakini kwangu naona ni kama ni pesa mingi kwa sababu sikuwa na dawa zake na sina chakula kukula leo. Lakini kwa uwezo wa Mungu ama venye Mungu amekuleta huku, nimepata chakula ya kukula na nimepata dawa zake za kwenda kununua. Ni at least nione kama itatufikisha kesho. Kesho ikifika, Mungu tena Mungu atatutumia mtu mwingine.
Hatuwezi jua ya kesho. Tutegemee Mungu wetu kwa sababu hata mimi tu hata mimi niko na mashinda, kuna yale yamenipata, lakini hii yenu ni zaidi yangu, iko too much, si kama yangu.
Ni kweli.
Naweza sema mi sina shida kubwa kama hii. Nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu sasa unaona wewe hujaacha bibi yako hata akiwa na shida, hujamuacha.
Ni kweli.
Mi nimeachwa na Bwana, na wakati nilipata accident aliniruka.
Ni kweli.
Nilipata accident in December date 15. Nimetembea na hizo macrutches kutoka hiyo December mpaka mwezi wa 4, lakini akageuka. Tunasema yote, tunashukuru Mungu kwa sababu kila kitu inafanyikanga na sababu yake.
Ni pole.
Na hiyo yote yenye mnapitia, Mungu atawapigania.
Ni kweli.
Hata Ayubu alipitia mengi, Ayubu alimaliziwa kila kitu. Sasa msione ungumu wa kuuza vitu ama mlikuwa na mali yote iliisha, kwa sababu Ayubu alikuwa na mali iliisha, mwili yake ikarudi tena ikakuwa vidonda, lakini Mungu alirudi baadaye akamlipa kitu na ingine. Sasa nyinyi ningependa kuwaambia bado kuna Mungu, hata kama mnapitia majaribio, acha niwaambie kuna Mungu.
Ni kweli.
Kuna Mungu na Mungu atawapigania.
Na bibi yako atapona na kila kitu itakuwa sawa. Hakuna vile tunaweza tukasema kila kitu inakuanga na sababu yake, ni majaribio.
Ni kweli.
Lakini Mungu wa mbinguni atawapigania, bibi atapona. Unajua mtu akipata shinda anaulizanga Mungu, mbona napata hii, mbona kumekuwa hivi, mbona niko na shinda mingi hivi na wengine wako sawa.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kila kitu inakuanga na sababu yake.
Ni kweli.
Unaona sasa nyinyi mmeshikana tu hujaacha bibi yako kutoka apate hiyo shinda. Na kuna watu huku nje wanaacha mabibi na wako sawa, kuna wengine wangekuwa washamtupa. Lakini naye kwa sababu kuna roho ya utu, ndio maana umesimama na yeye.
Mimi nimesimama naye kwa sababu ni
Na Mungu akubariki sana. Si kupata nini, kupata mwanaume kama wewe ni ngumu sana. Kwanza hii generation yenye iko sasa hivi. Unaona wengine unapata mwanaume ameweka msichana wa watu mimba, amemtupa.
kweli.
Wengine amemtupa na watoto, lakini wewe umesimama na familia yako. Haujakuwa kama yule bibi ya Ayubu alikuwa anamwambia ati wewe tukana Mungu ukufe kwa sababu umepatwa na shinda. Sasa muendelee kujikaza kuomba Mungu. Mungu wa mbinguni atawapigania na atawaponya. Hamtawahi kosa. Mungu atawatumia msamaria mwema. Mtakuwa mnapata madawa. Saa hii anahitaji kwenda hospitali, eh?
Sasa nataka kwenda hospitali ya spinal injury juu apate therapy. Therapy, daktari aliniambia saa hii kwa mwili ya Rosaline kenye anahitaji sana ni therapy. Juu akifanya therapy juu mwili yake itaamuka. Lakini saa hii sina uwezo tu wa kumfanyia therapy. Uko na daktari alikuwa ananiambia naweza kuja kumfanyia therapy, lakini pesa yenye alikuwa ananiambia kila siku itakuwa akiniitisha 1500. Nikamwambia hiyo pesa ni mingi sina. Na nikamwambia ngojee tu nikipata pesa nitamuita. Lakini nikipata pesa mimi nitampeleka hospitali kwa sababu hata hospitali iko na mashine za kumfanyia therapy.
Na haiwezi kuwa inafika hivyo.
Haiwezi fika hivyo. Haiwezi fika hivyo.
Hata ukiweka gharama.
Haiwezi fika hivyo. Unajua kwa hosi kenye hosi inaenda, hosi hii hosi anaenda spinal injury iko na mashine ya kila kitu. Lakini hiyo atakuja kumweka therapy na mkono, lakini hiyo ni mashine inamweka therapy. Kwa hivyo mwili yake itaamuka.
Mungu atawapigania. Wacha tuamini kwa Mungu. Mungu atawatumia msamaria mwema, atawasaidia. Ningependa kuomba sana kwa hao watu wangu na wale watu watafikia hii video, tafadhalini, ni heri tushare, mwenye atapata ashare. Mkishare at least tunaweza pata msamaria mwema pale, anaweza akawasaidia, hata kama ni daktari, hata kama ni mtu ako na uwezo anaweza akawasaidia. Mpate hiyo pesa mnahitaji, muweze kuwa mnapata chakula, muweze kupata rent, muweze kupata school fees, kwa sababu hatuwezi jua ya kesho. Labda hii video itafikia mtu fulani aguswe roho yake awasaidie. Kivyangu mimi siwezi waambia sasa hivi, sina hiyo uwezo, hata mimi niko kwa majaribio, lakini nashukuru Mungu kwa yote, kwa sababu yenu iko zaidi yangu. Ndio maana nimesema nikuje hapa niwaone leo, ndio tujue itakuwaje. Na sasa Mr. Weru, unaweza tuambia zile challenges unapitianga kwa kimwili ama life inakuwa aje, kwa sababu since bibi yako apate shinda hivyo, una survivingi aje ama unaendelea aje?
Okay, kwa life yangu yenye mimi napitianga, bibi yangu wakati alipata hii spinal injury, ni miaka kama 5 sahii inaenda kuisha. Na saa ingine nagonjekanga mimi mwenyewe, naendanga hosi, daktari akaniuliza kama niko na bibi na nikamwambia niko na yeye, lakini hali yake venye ako hatuwezi fanya mapenzi na yeye kwa sababu yeye anatumia catheter na anatumia yani vitu mingi zenye zinaweza zuia tufanye mapenzi na yeye. Sasa ile kitu mimi nafanyaga tu naombaga Mungu, naambia Mungu tu nisaidie kwa sababu sitaki kuoa na sitaki kutafuta mtu mwingine juu nikitafuta mtu familia yangu itateseka na hii ni familia napenda sana.
Kweli.
So mi nikasema tu Mungu tu nisaidie, bora tu ukanipatianga tu uwezo wa kuangalia Na hii mambo ya na matumizi ya nini, hii mambo ingine ya kuendaenda nje niliambia Mungu niondolee tu, kwa sababu sina otherwise.
Matumizi.
Mimi nangojeanga tu bibi yangu apone, na nasemanga si kukufa ati alikufa ati hapo nitatupa hope, lakini saa hii naonanga at least akienda tu Mungu amsaidie apone, mtu nini hali yake irudi kama kawaida hapo mbeleni, maisha yangu inaweza kuwa mzuri.
Haki, poleni sana. Sasa hospitali vyenye unaenda, unaendanga, unakaanga, unaenda hospitali ama kuna kuanga aje?
Okay, mi na okay, naweza kaa hivi nisikie naumwa na mgongo niende hosi. Nikienda hosi daktari kunipima ananiulizanga maswali na mimi venye ananiuliza mimi namwambia.
Pole.
Akaniambia ile tu ananiambiaga ni pole tu na akanipea dawa. Nikimwambia nikimuelezea hali yangu.
Pole, poleni sana. Mungu atawapigania. Hata tuseme Mungu atawaonekania. Sasa tutasema aje tena? Tutasema tu tutegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuna uwezo, hatuna nguvu, hakuna vile tunaweza tukabadilisha maneno, lakini niko na imani siku moja ya siku bibi yako atapona na atakuja kutembea na maisha yenu itarudi kawaida.
Ni kweli, ni kweli.
So ningependa kusema pale nje kwa wale watu watapatwa na hii video, tafadhali, hata kama mtu ako na 50 bob, at least anaweza akawatumia, kwa sababu sasa saa zingine wanakosa mpaka kitu ya kukula, wako na watoto. Unajua hata watu wa familia sana, hata wakisaidia sana, saa zingine watu huchoka. Sisi ni binadamu huchoka. Lakini pale nje maybe mtu anaweza kuwa amebakisha hata kama ni, wacha tuseme hata kama ni 20 bob ama 50 bob. Watu kama 10 wakituma 50 bob, hiyo ni 500. At least anaweza akapata ndawa, anaweza akapata diaper, anaweza akapata chakula, kwa sababu ya Mungu haijulikani. Hata wao life yao ilikuwa mzuri na sasa hivi wanategemea kupewa. Ningependa tu kusema hivyo, mwenye atapatana na hii video tafadhali aweze kuishare. Sisi hatuna nguvu, hatuna uwezo, hakuna vile tunaweza tukasaidia. Ungependa hii video ifikie nani ama nani? Kwa sababu inaweza ikafikia hata president wetu, inaweza ikafikia mtu yeyote msamaria mwema pale nje, inaweza ikafikia mtu mwenye hayuko Kenya, wale wako majuu, wale wako nchi zingine. Ungependa kusema nini?
Mi vile ningependa kusema hii video kama inaweza fikia MP, mtu kama MP ama mtu kama MP ama ifikie
Ingia, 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 usimame hapo na usalimie watu ndani. Uambie unaitwa nani, umetoka shule.
Saseni,
Sema unaitwa nani?
kwa majina ni Newton Kariuki, niko grade 5 na nasomea Thome Primary School.
Uko class.
Ungependa kuambia watu aje kuhusu mama yako?
Namsaidia.
Wamsaidie. Huku mmesikia. Mwenye ako na uwezo pale amsaidie. Mami, endelea hata kama tumekatisha.
Ningetaka kusema hii video ikifikia hata kama ni MP, hata kama ni nisaidie tu,
Senator,
Senator, Governor,
senator ama governor, yoyote tu atafikia hii, atashikwa na atapata hii video, ama ifikie hata kama ni Gachagua,
marais yetu.
Deputy President
deputy president, na president wetu pia tunampenda sana,
Ruto,
Daktari William Ruto, ikimfikia tu apatwe na huruma anisaidie, mimi naweza furahi sana.
hata upate wheelchair ama upate mandawa ama watoto waweze kusaidiwa kusoma ama rent.
Hata nipate wheelchair, nipate tu ama karenti hivyo. Tena hii maisha ya kukaa kwa renti imekuwa ngumu. Nikipata mahali pangu tu naweza kaa hivi, hata nione tu silipi nyumba naweza furahi sana. Juu maisha ya kulipa nyumba imekuwa ngumu sana sana sana. Na siwezi sema ati nitaenda ushago juu kwetu ni mbali na town. Na zile vitu natumianga sana huwa zinapatikana Nairobi. Sasa nikienda town kama hospitali zenye huwa naenda, mi huwa na hire gari. Sasa nikisema niende mahali kama ushago, Kupata gari ya kuhaya ndio niende hospitali inakuwa kupata pesa ni ngumu. So ningetaka kusema tu wenye tulichagua Mungu awaguse, wanisaidie, nione vile at least naweza jisaidia kimaisha, wanisaidie tu maisha yangu nione kama at least hata kama ni hospitali nifanye therapy na mambo zingine mingi. Niko na shida tuko nayo, but Mungu tu
Mungu atawapigania na Mungu atawaonekania,
atupigania. Mm.
na hatuwezi jua ya kesho. Na ukiona uko mzima wewe, shukuru Mungu. Tusiwe watu wa kulaumu Mungu sana, kwa sababu unaweza pata uko salama, wewe uko mgonjwa, lakini bado unalalamika pale hupati pesa.
Mm.
Kuna wengine hata hawawezi toka kutafuta kama hii familia, na bado wako na mahitaji. So tunafaa kuwa tunashukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu sasa kuna wengine wako na shida kuliko sisi. Tunafaa kuwa tunashukuru Mungu.
Mm.
Mr. Weru, naweza penda kusema nini? Kuambia ama au wapendwa wetu, familia yetu, family acha niseme ni Rose Selina Show, wale watapatana nayo, ungependa kuwaambia nini ama
Ile kitu mimi nitawaambia tu Mungu tu awasaidie, mnisaidie tu niweze kumbuyia hizi madawa zake ndio zinanipea gharama yake, na chakula na diaper na hii catheter na naekaga na nyumba inanipea stress. Sahii niko na miezi inaenda 3 bila kulipa, lakini na hope tu ya Mungu ni mengi. Ile kitu taomba tu mwenye kikuwa tu na uwezo kupenda kwake, si kuomba naomba, lakini mtu ako na uwezo wake anisaidie tu, anilipie nyumba ama nibaie mai madawa ama nibaie bibi yangu diaper ama catheter ama mpeleke hosi. Nitashukuru sana na niambie Mungu asante.
Watoto? Toto, ungependa kusema nini? Ungependa kuambia, ambia Ruto, ambia wa president, mwambie kitu labda itamfikia aione.
Nasaidia mum nampeleka hosi nambuyia dawa.
Oh, yeah. Tunaomba imufikie, ya Mungu haijulikani, labda Mwenyezi Mungu atafanya jambo. Tunaweza ona hapa kama ni mchezo, lakini inaweza ikaenda mpaka imufikie, akuje kumsaidia, kwa sababu ni mtu ako na roho ya utu.
Yes.
Bado akipatana na hii video, niko na imani atakuja kuwasaidia. Ningependa musome namba zenu za simu pale, ndio at least mwenye angependa kuwafikia na muelezee haswa huku area hii ni gani, at least ndio mtu kama anataka kuwaona anaweza panda gari gani, anaweza kuja mpaka wapi.
Okay. Namba yangu ya simu ni 07 29 24 53 69. Na ukikuwa umetoka side za town, unaweza panda Rover ikuje ikuweka Kimbo ama zinaitwa ama
Bora afike Kimbo na apate namba yako ya simu, itakuwa at least imemsaidia.
bora tu ukifika Kimbo, ukipata namba yangu ya simu utapata, nitakuchukua, ukinipigia nitakuelezea venye utakuja mpaka kwa nyumba. Na namba ya Roselyn Wawira ni 07 27 024 736. Hizo ndio namba zenye unaweza tupata nazo ukitupigia.
Kuna kitu kingine mngependa kusema? Roselyn?
Kushukuru Mungu tu kukuleta.
Mi vile naweza sema, nimeshukuru sana kwa huyu mgeni amekuja kwetu, juu ni Mungu tu amemleta. Ningesema Mungu amsaidie juu vile tulikuwa leo, tulikuwa hadi tunataka tufulize ndio tupate at least kitu ya kukula, lakini Mungu amemleta tu ndio tunasemanga. Naweza sema Mungu tu akubariki na popote penye utakuwa unaenda, Mungu awe nawe.
Amen. Kidogo tu. Asante.
Na karibu.
Kidogo tu. Okay, asanteni sana guys, watu wangu wa nguvu. Nasema tu ni asante sana mwenye atafikiwa na hii video. At least muweze kuishare, at least ifikie mtu mwenye anaweza akamsaidia.
Sasa hivi mnaona anahitaji vitu hizo zote ameelezea, hawana uwezo, wako na watoto, wanafaa wakule, wasome, mambo ni mingi. Lakini hata mtu mwenye anaweza pata, hata kama ni 50 bob, kulingana vile tumeongea na wao ile mambo yenye wanapitia, hata kama ni 50 bob, ukimtumia, hope itamsaidia sana. Hope hiyo kitu itamsaidia sana, na yote tutashukuru Mungu kwa yote, na kwa sababu hatuna ile uwezo, tutegemee Mungu wetu. Nasema asanteni sana guys, watu wangu wa nguvu, nawapenda sana. Hapo ndio tumefikisha story yetu. Leo niko nyuma ya kamera kwa sababu mimi ndio camera woman leo, mimi ndio nachukua, mimi ndiye kila kitu. Sasa nasema ni asante, hata kama hamunioni tuko pamoja, mimi ndio huyu naongea hapa. Msisahau kusubscribe pale, msisahau kucomment, msisahau kushare. At least hii video ifikie, kama inaweza ikafikia president wetu, inaweza ikamsaidia pia, kwa sababu wako na mambo mingi wanahitaji, especially maneno ya hospitali. Ugonjwa ni kitu yenye yambi yangu ingojee. Hizi zingine tunaweza tukangojea, chakula unaweza kimbia kwa duka, either ukope ukule ushibe hiyo siku, lakini hospitali huwezi enda useme nisaidie, sina pesa, itakuwa ngumu. Kwa hivyo mwenye anaweza akasaidia ni sawa. Tunashukuru Mungu kwa yote. Mungu awabariki sana, na waombea usiku na mchana watu wangu, mmenishikilia sana. Nasema ni asante, mmenipea support, mmeni advice, mmeniombea pia. Mimi niko kwa majaribio, lakini huyu ako na shida kuliko mimi. Nasema ni asante, Mungu awapiganie, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.